Huu ni wakati wa kampeni, ni wakati wa kutafuta kura, na watu wanafanya ahadi na mapromise mengi, mengine hayo ambayo hawezekani, lakini kwa sababu tunataka kura, we tell you anything. Kuna watu wanasema mimi nikiingia nitatoa pesa, kila mtu nitampatia 6000 kwa family yake. Kuna wengine wanasema mimi nikiingia nitatoa bilioni 100 ya kuinua mama mboga, watu wa wheelbarrow na nini. Jamani, nani yako na hii pesa kwa mfuko yake? Hii pesa unatupatia ni pesa ya nani? Ni ile pesa tunaokota kwenu, ile konde yenu yote tunapeleka Nairobi, ndio ninakuja nafanya promise ati kwamba nitafanya hivi na hivi. Mimi nimesema chama yetu haina presidential candidates, lakini tungetaka kupigania haki ya ugatuzi. Tungetaka badala ya mtu awe ni mimi nampatia, tungetaka sheria iandikwe kwamba pesa ya Kenya igawanywe vizuri, watu wa Isiolo wapate haki yao, watu wa Meru wapate haki yao, wa Marsabit wapate haki yao. Pesa ikiingia, yule mtachagua gavana na viongozi wengine, mtakaa chini hapa Isiolo mgawanye hiyo pesa. Tukiongeza tuseme bilioni 5 hapa Isiolo, si mkubwa wenu ataangalia akina mama wa Isiolo na hiyo pesa, si ndio? Si ataangalia vijana, si atasusa walemavu. Kwani tunangojea kiongozi kutoka Nairobi atumie pesa zetu halafu aje atuinue sisi hapa mashinani?